Yeah, ladies and gentlemen, it's another beautiful day, siku tulivu kabisa. Naweza kusema siku fulani amazing sana kwangu, sijui kwa upande wako imekaa kaaje, lakini yote yote, kwanza kabisa basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kupata kuiona siku hii nyingine nzuri kabisa. Haijalishi bana uko unaumwa na nini, ni swala la kumshukuru kwa sababu unaumwa but still uko hai, unaona una nini na nini, and kumwomba Mungu akuponye na hiyo situation yako ambayo uko nayo. Sometimes stress na nini inakuwa inachagiza masuala fulani ya kupata hema depression na manini. So tuhakikishe tunakuwa watu fulani, even if mambo yapo tu, we have to think, lakini kwa baadhi ya vitu tusiweke mavitu mengi, mwisho siku tunajikuta tunapata magonjwa ndo kama hayo ambayo yanakuwa yanatokea. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku ya leo, then tuendelee kumuomba awe siku zote na sisi akituongoza kwa kila hatua kihivyo, yani kwa sababu akiona every time unakuwa unaepukana na masuala mengine mengine hayo ambayo yanakuwa yanatukumba baadhi ya siku. So tusisahau swala hilo, ni muhimu sana. Lakini after that tuendelee kukumbushana ndugu zangu wadau wa FETY Media, ambao mmehakikisha mko na sisi, hamjawahi kubanduka toka FETY Media inaanza kipindi hicho. Tumeanza na masuala ya mikasa sana sana sana, basi siri hatujasema kwamba hatufanyi tena mikasa, tunafanya. Yani kama mtu unapita pita huko, I think umeona miwili mitatu, so still tuko na mikasa kwa sababu ni kitu fulani ambacho hatuwezi tukakiacha, kwa sababu sisi pia tuna base masuala ya jamii. So jamii ukileta mikasa pia unakuwa upande wa jamii, kwa sababu ni vitu fulani ambavyo vinakuwa vinaelezewa, wanasimulia watu kutoka jamii mbalimbali. So tuendelee kuwa pamoja. Kama ni mdau wa mikasa, mikasa ipo, itakuja mingi, na kama kubahatika kuangalia nyuma basi nenda kaview kaangalie, then utakuja kunishukuru baadaye. Baada ya hapo nikwambia kwamba FETY Media tuna habari tofauti, michezo, burudani, mikasa, siasa na vitu vingine kadha wa kadha. So usibanduke kwa kusema kwamba mimi hii hainifai bwana, au hii ni kwa ajili ya vijana tu, au ni kwa ajili ya rika fulani. Hapana, FETY Media tuna base na rika zote, wewe babu, wewe bibi, wewe mama, wewe shangazi, mjomba, baba and whoever, wote tuna contain sehemu moja, tunakutana, tunapashana habari moto moto. Na kubwa kuliko kwa siku hizi za usoni, nakwambia kila kitu kiko kiganjani. Ndio maana unakuta media ziko tofauti tofauti, media online kina Ayo kina nani, FETY Media ndo kama hivyo tena. Kwa hiyo tunakutana huku, unakuta huku unapata habari kwa haraka kabisa, lakini huwezi kupata kwa haraka kabisa kama huja subscribe. So go and subscribe, share links, waalike wawili watatu, tunakuwa pamoja tukisongesha gurudumu hili la habari tukiwa pamoja kabisa. Bana, leo katika pita pita zetu kwa FETY Media, kama unavyojua lazima tuhangaike. Wanakuambia hata ukiwa baba wa familia lazima uhangaikie familia yako ipate kula, ipate kuwa na nyuso angalau za furaha, kwa sababu ndipo na wewe utakuwa uko happy vile vile. So huwezi ukasema kwamba mimi nikae tu then uone familia yako inaangamia hapo na wewe uko unafurahia. No, inakuwa haipendezi kabisa. So katika pita pita zetu leo bado tumekutana na habari ambayo imeshtua Watanzania wengi, na baadhi ya watu wanaweza wakaungana nao hiyo habari kutokana na maybe sio wafuatiliaji au sio wadadisi au sio wachambuzi au sio watu fulani wadau wa masuala ya music. Lakini sisi ambao kazi yetu sisi ni habari, hatujalishi ni habari ya aina gani, mradi habari ambayo ina manufaa kwako, basi huwa tunakusogezea ili upate kuhabarika popote pale ulipo, sababu hizi online media unaweza kuwa uko una drive, unapika, wherever you are, unapata moja kwa moja habari hizo kutoka kwetu. So leo nimekusogezea habari hii ambayo kikweli imemake it run sana sana, imetikisa Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. Yani hapa ninachotaka kumaanisha kwamba ndugu yetu Burna Boy from West Side pale, mziki uliko lalia pale, anaweza sema wao wanaweza sema kwa namna moja nyingine ndio wanatuwakilisha Afrika, kwa sababu ukienda huko ma UK, USA, sijui Canada, wapi na wapi, ukisema tu maybe I'm from Africa, wanaweza kama ni mtu ambaye anafuatilia music maybe anakwambia do you know msanii fulani kama kina au kina Burna Boy, kina Davido, kina Rema na nani, but all of them wanatokea wapi? West Side kule ya Africa. So ni watu fulani ambao wanazidi kutuwakilisha wa Afrika kinoma noma, umeona? So ukisema I'm from Africa, haraka haraka watu wataenda West au wataenda South, kwa sababu ni nchi fulani ambazo kidogo katika mafanikio fulani ya kimusic na vitu fulani fulani imekuwa ni rahisi kwa wao ku advance kutokana na ile collaboration na ule mkutano wa wananchi kutoka huku na huku, mwingiliano. So imewasaidia kwa namna moja au nyingine kuzidi kupeperusha bendera, lakini vile vile mziki wao. So tumeona hapa habari hii ya Burna Boy kumshusha Diamond Platnumz viewers on YouTube. Kiukweli kabisa baadhi ya watu wana accept kitu hiki kwamba okay, ni kitu kizuri sana, si watu wa Niger tu, hapana.
Hata watu wa hapa TZ wamekubaliana na hii issue ya Diamond kupitwa viewers on YouTube. Na nikwambie tu YouTube bwana huku naweza sema money ni money, lazima wale subscribers wako wawe active. Nikizungumzia active mean kwamba ukipost kitu chako basi first wameview, mambo mengine yanakuwa yanaendelea kama ninyi wadau zetu mnavyofanya like this. So unakuta first au subscribers ila wawe active. So unaweza kawa na subscribers wengi lakini sio active. That's why narudi upande wa pale pale wameandika Burna Boy amshusha Diamond Platnumz viewers. So viewers ni wale watu ambao wanaona au wanatizama unafanya nini, kipi kinaendelea, maybe your music au kitu gani gani. Na kwa upande wa wasanii hakuna kitu kingine, sababu channel zao official wanakuwa wanacheka kwa ajili ya kuuza muziki yao, especially upande huu wa YouTube, kuuza muziki wao. So unakuta mwingine anaweka maybe real show yake inaruka huko YouTube live au kitu gani gani, lakini hawa official wanakuwa wanaposti kazi zao. Na kiafrika Afrika bana, kama unakumbuka miezi miwili mitatu hapo nyuma nilikuwa nimekuletea list ambayo tunaona Madada Zuchu alikuwa ameshika namba 3 katika ile top list ya Afrika ambao watu wako na subscribers wengi, yani all Africa. Umeona, namba 1 ikawa inashikwa na mtu from where, kutoka nchi ya Uarabu, mwanadada huyo mwanamuziki. Then namba 2 akawa ameshika ndugu yetu huyu Tyla wa hapa South Africa. Then namba 3 akawa ameshika Zuchu. Hizo namba zingine zote hapo chini walikuwa wa Nigeria na watu wengine mbalimbali. So unakuta Watanzania kwa upande fulani, upande wa YouTube tulikuwa tunakimbiza sana au tunakimbiza sana kwa upande wa female, lakini hata upande wa male artist. So male artist tukawa tumepata kuona ndugu Diamond alikuwa na japokuwa kushika kwamba namba 1 kwamba yeye ndo ako na subscribers wengi, lakini alikuwa yuko mbele kwenye upande fulani wa viewers, umeona eh? That's why ikawa imetokea hii ya yeye kuingia katika mashindano fulani, kushindanishwa na msanii huyu mkubwa. Umeona Diamond ni mkubwa, actually ni mkubwa na tunatambua ukubwa wake. Afrika hii yote tunatambua ukubwa wake, na hata Burna Boy mwenyewe anatambua ukubwa wa Diamond, umeona eh? Lakini kwenye upande fulani manchi ya wenzetu waliosonga songa ndio show wanazifanya, lakini kuna baadhi ya vitu ndugu zetu hawa wametupita, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kutokana na interaction kwamba huyu anatoka US anaingia na ni very simple, na Mtanzania na mtu wa uko wapi Nigeria kuingia nchi za wenzetu inakuwa ni very simple, lakini kwa miundombinu naweza kusema au sijui ni nini ya Tanzania kwa ni ngumu sana sisi kuweka mwingiano fulani tu. Sasa unakuta hata Mtanzania kwenda kuapply visa ya Marekani unaweza kuapply hata mara 10, lakini usipatiwe nini majibu yoyote ya kubalika kwa visa yako. So ndivyo ilivyo hata kwenye muziki wetu. That's why unashindwa kusonga, unashindwa ku grow up kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vimetubana kama nchi. I don't know why, lakini sekta maalum au mamlaka nani inabidi zikae zijue zinafanya vipi kwa ajili ya kupush muziki yetu ipate kufika sehemu na sisi tukatambulika. So kama ni lugha, mbona tunaimba lugha? Yeah, sometimes tunachanganya Kiingereza na nini. So sometimes tunakwambia ni feelings tu. Unaweza ukawa ni lugha lakini beat producer akakubeba pale. Unakuta watu wanaruka tu fresh na nini, mambo kama haya. So turudi katika upande huo wa Burna Boy kumpita viewers Diamond Platnumz, imechukua jambo fulani hivi yani kama la kumshusha hadhi Burna Boy, which is not really, kwa sababu wote ni wasanii, na ukiangalia hata kwenye competition ya ilikuwa ni BET kama sikosei, tuzo za BET walikuwa katika category moja, umeona eh? Na watu wengi sana walikuwa kwa upande wa Tanzania naweza kusema walikuwa hawajaamini sana katika msanii wao kwamba anaweza akashinda hiyo BET. Lakini mwisho wa siku ikawa kama ilivyokuwa, sijui kwa sababu ni imani zetu au kutokana ndio hivyo na ukubwa unakuwa watu wana improve kutokana na ukubwa na nini, akabahatika Burna Boy kuondoka na hiyo tuzo ya BET. Lakini tunaona kuna baadhi pia hata watu wa Uganda wapo wote walikuwa wanatusupport sisi, sababu hakuna msanii yote ambaye kutoka East Africa hii ambaye alikuwa ameenda kuwakilisha katika tuzo hizo za BET. So tunazidi kuona msanii huyo Burna Boy kiasi kwamba anazidi ku grow up kila siku na kuja katika upande huu wa kwetu, sababu naona mshindani mkubwa alikuwa ni Diamond Platnumz kibongo bongo, hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anashindanishwa kiukubwa na huyu Burna Boy, kwa sababu ukizungumzia nani, Harmonize, Alikiba ndio, lakini kushindanishwa na watu kama hao bado, yani wao ni ndani ndani tu hapa wanashindishana pia na majina, basi mimi ndo king, kila mtu anajiita king, lakini mwisho wa siku uko unabaki pale pale. Ndio Diamond anazidi kushikilia namba moja kwenye kutuwakilisha kitaifa na nini na nini, japokuwa na yani show sio ina maana kwamba ndio mkubwa kwenda kufanya show maybe Italy au wapi, show ndio ikaamisha kwamba ni msanii mkubwa sana. Sometimes connection, Unakuta Diamond Platnumz anakuwa bana, anaambia bana, mimi nina show huku wapi, Paris, Ufaransa. Hapana, mimi nitakuwa nimeshafanya booking kwa sitakuwepo hiyo siku, nitakuwa niko katika show nyingine. Maybe anasema okay, lakini kuna msanii fulani mkubwa Tanzania, wacha ni connect naye ili aje kufanya show. Kwa mambo kama hayo. So ukubwa si kutokana na kufanya show different country, hapana. Ukubwa ni ule automatically kwamba huyu ni mkubwa kutokana na kazi zake, mkubwa kutokana na mafanikio. Wanaangalia vitu vingi sana wenzetu hao. So ni vitu kama hivyo. Burna Boy ndugu yetu katupindua kwenye viewers. So sisi kama Watanzania na wana East Africa, tunafanya vipi sasa kwa ajili ya kumboost ndugu yetu huyu apate ku advance naye huko, avuke masuala haya kwenye ma viewers YouTube, aende kwenye ma Spotify, kwenye Apple Music, digital platform kubwa hizo ambazo kidunia ndo zinauza sana, ndo zenye pesa. So tusikae tu kuzidi kuwa diss na nini kwamba Tanzania sisi hatuwezi tukafika huko na nini. Tumekuwa ni watu wa kukata tamaa sana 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 wa Tanzania. Licha ya kukata tamaa tu hata kwenye masuala ya music, lakini sisi hata kwenye ma football bado tunakuwa hatuamini kwamba sisi tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa leo ni hayo tu, nimezungumza mengi, hopefully kuna mawili matatu nimeyanyaka humo, so thank you so much.